Lakini basi nitoe salamu ambazo pia zitawasaidia waheshimiwa madiwani nao kujiandaa ili siku wakati naleta kishindo cha hotuba hapa tusikimbiane. Cha kwanza umezungumzia swala la mapato. Ni kweli mapato yetu yameshuka. Na Mheshimiwa madiwani, naomba niwape taarifa. Tulikaa kikao chetu cha kikodi tukimshirikisha mkurugenzi, na ndani yake pamoja na halmashauri kuwa na usuaji wa ukusanyaji wa mapato, sisi kama wilaya tukaona tuna kila sababu ya kuungana na nyinyi katika kuwasaidia ili muweze kukusanya mapato kikamilifu. Na mikakati ambayo tulizungumza, na hili jambo nawaletea kwenu mjiandae. Katika ukusanyaji wa mapato tunakosa kitu kinaitwa service levy kwa halmashauri, na tunakosa service levy kwa sababu moja kubwa. Wafanya biashara wanaofanya biashara katika wilaya yetu ya Arumeru, idadi kubwa ya wao taarifa zao haziko kwenye ofisi yetu ya mapato ya TRA. Tuna ongezeko kubwa la wanafunzi wanaofaulu kwenda kwenye kidato cha kwanza, na hili umelisema. Mafanikio haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya tano katika sekta ya elimu, na nyinyi mmeona. Na leo nasimama hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kukupa taarifa nzuri tu japo ni salamu. Madiwani hawa walioko hapa tumesimama nao katika kampeni yetu ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Wako madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamefanya kazi kweli kweli katika kujenga madarasa na wamefanya kazi kubwa. Wako madiwani wa CCM wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Na katika hili tumetoa vibali pasipo kuangalia chama. Watu wote wanaopaswa kuzunguka kukusanya michango wamepewa vibali vya kuzunguka na kukusanya michango pasipo kujali chama na aina. Narejea katika kauli yako, maendeleo hayatizami vyama. Lakini wako baadhi ya madiwani ni vichwa ngumu kweli kweli, hawataki kushiriki miradi ya maendeleo, hawataki kusaidia chochote, hawafuatilii chochote kinachoendelea. Hawa Mheshimiwa Mwenyekiti, najua wewe umewashindwa huku, tuachie sisi huku, tutashughulika nazo katika njia tunazozijua wenyewe. Wewe pumzika, tuko hapa kukusaidia kazi. Hao vichwa ngumu hao mimi namalizana nao mimi huku.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Lakini naomba nimalizie katika hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Samahani,
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Naam, karibu.
taratibu wa kikao.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa
Karibu mzee.
Mwenyekiti, nilifikiri ulimpa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nafasi ya kusalimia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya ametoa salamu zake zimezidi zaidi dakika 5 ulizompa. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumpa tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kwenye kama kuna swala lolote lina diwani ambaye anahusika kukwamisha maendeleo, mahali pake sio kujadili hapa. Kwa mujibu wa kanuni zetu, vikao hivi havijadili watu, vikao vya mikutano ya wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa wilaya anachofanya hapa ni kuvunja kanuni zetu, na nafikiri ni vizuri ukamwelekeza kwa sawa inavyotakiwa, kwa sababu kama kuna mtu amefanya kazi ya kukwamisha maendeleo, kuna utaratibu, na kwa mujibu wa kanuni zetu mikutano inayohusu watu haijadili kwenye mikutano ya wazi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea.
Naomba umalizie mkuu.
Sawa.
Dakika zako zimeisha.
Nimepokea. Sawa, naomba nimalizie tu. Nimepokea na naomba nihitimishe kwa kuwashukuru, lakini mwisho kabisa, japo sio la mwisho, ni changamoto yetu ya barabara. Tunaandaa mfumo wa ujenzi wa barabara zetu kwa kutumia forced account, na tayari kwenye RCC na DCC tulishaomba mitambo tulionayo tuiunganisha na TARURA na formula yake ninayo, na tutakapokuja kwa ajili ya kutoa hotuba nadhani tutalieleza vizuri, tutalimaliza. Na mwisho mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa fursa na niendelee kusisitiza kwa waheshimiwa madiwani, swala la nidhamu ni swala muhimu, ni swala ambalo linaongeza ushirikiano na umoja, na mimi nikuhakikishie kwa niaba ya serikali jinsi ambavyo tunashirikiana wewe na madiwani wengine, tutaendelea kushirikiana. Lakini katika wale madiwani ambao wanakiuka taratibu kama alivyokwisha kusema makamu mwenyekiti hapa, Ziko taratibu tutafuata, na pia na nashukuru amenielekeza vizuri, na taratibu tutaanza kuzifuata kwa sababu hata mimi na taarifa jana madiwani wako wengine nadhani wamepigana, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini pia WP yuko hapa, tutachukua hatua kwa mujibu wa maelekezo ya mheshimiwa. Lakini nimalizie kwa kushukuru sana na kwa kupongeza sana kwa kazi kubwa. Haya tulikuwa tunachombeza tu, wasikasirike wala wasiumie, Wasijali, mimi niko hapa na WP yuko. Baada ya kikao WP ataendelea na kazi yake.
Asante, asante mheshimiwa.
Asante sana.
Aina yote. Tunachemsha sufuria la maendeleo. Tuweke sisi vijingi, inaitwa vijingi vile vya moto. Tuchochee wote, tuweke vijingi. Sio tunaweka vijingi wengine wanavuta. Tunaweka vijingi upande huu, upande mwingine wanavuta vile vijingi. Sasa tutaendelea, tutatekeleza hiyo ilani, tutaletea wananchi wa Meru maendeleo. Hebu siasa tuache, tuangalie maendeleo ya wananchi. Wananchi wanataka nini?